Leo tulipo upatikanaji ni asilimia 63.7. Kwa hiyo kuna kijiasilimia hapo nadaiwa kufikisha 85. Lakini kwa mipango iliyopo kuna miradi ambayo sasa hivi iko kwenye mpangilio, na miradi hii itakapokamilika tutafika Ngara kwa asilimia 80.6. Sasa labda niseme kidogo ni miradi gani. Wananiambia kwa wilaya ya Ngara, jitihada za kutatua tatizo la maji katika wilaya ya Ngara haliwezi kuisha kwa kununua na kufunga. Kule nyuma kulikuwa kuna mota imeungua, na huko nyuma ikatoka hadi ya hiyo mota kununuliwa na marehemu mpenzi wetu rais wetu John Pombe Magufuli. Imenunuliwa na imefungwa na inatumika, lakini bado tatizo lipo. Na kwa maana hiyo ndio maana mwaka huu wa fedha 21/22 serikali imetenga kiasi cha fedha milioni 793 na fedha kisima kirefu sana kujenga mtandao wa mabomba na kukarabati miundombinu ya maji katika mji wa Ngara. Hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 100 kimeshatolewa kwa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira kwa ajili ya uchimbaji wa kisima hicho, na shughuli ya uchimbaji wa kisima inaendelea. Sasa nitamtaka waziri aje akague kama kweli pesa iliyokuja inafanya kazi iliyokusudiwa. Aje akague kabla hatukutoa fedha nyingine. Baada ya kukamilika mradi utanufaisha wakazi wapatao 36,699 waishio Ngara mjini. Ninatambua kwamba hali ya upatikanaji wa maji Ngara kama nilivyosema ni asilimia 63, lakini tukimaliza mradi huu tutakwenda asilimia 86. Lakini watie moyo kwamba naendelea kuhangaika kutafuta fedha za maji ili kukamilisha asilimia 85. Lakini najua pia kwamba Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Maji Bukoba BUWASA iliingia mkataba na mtaalamu mshauri wa Don Consult kwa ajili ya kusanifu mradi wa maji utakaoondoa tatizo la upatikanaji wa maji katika mji wa Ngara na vijiji 7 vya jirani ambavyo ni kijiji Murukulazo, sijui nasema vizuri, Nyakiziba, Kumutana, Mayenzi, Buhororo na Mukirehe. Vijiji vyote hivi mpango uliokuwepo vitakwenda kupata maji pamoja na mji wa Ngara. Usanifu umekamilika na hatua ya kumpata mkandarasi wa kujenga mradi huo uko kwenye hatua za wizara. Vile vile kwa mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga kiasi cha
fedha bilioni 2 milioni 320 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji vijijini, ambapo hadi sasa kiasi cha bilioni 745 kimeshatolewa kwa wakati wa usambazaji wa maji safi na salama na usafi wa mazingira wilayani Ngara kupitia RUWASA. Hali ya upatikanaji huduma ya Ngara kama nilivyosema, kwa hiyo mpaka Juni mwaka huu, kesho kutwa, upatikanaji utapanda mpaka asilimia 76.4. Lakini nitamtaka waziri wa maji na timu yake waje wahakikishe haya kweli yanatokea. Ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, kuhusu suala la wafanyabiashara kununuliwa mazao yao yakiwa bado kuvunwa au kununua butara kama inavyojulikana huku Kagera, kuna mambo mengi kwenye mambo haya, na ukute kama viongozi wa ushirika, viongozi wa maeneo wangesimama kweli kweli kutetea wakulima, haya yasingetokea. Ukute kwenye hayo mabutara na mambo mengine, viongozi wenyewe ndio mabutara wenyewe, kwa sababu kama sio wao wangesimamia haya yasingetokea, wangewasimamia wakulima. Kwa kama alivyosema waziri wangu, tutaleta ile timu yetu inayopitia vyama vya ushirika, waje waangalie kilichopo huku Ni kitu gani, tatizo gani tuweze kuliondosha na watu wauze mazao yao, warudishe nguvu yao, warudishe jasho lao lililotoka katika kulima hivi. Lakini imesemwa hapa kwamba kuna watu wanajivisha kilemba cha uwekezaji na kwenda kuwanyonya wakulima. Nataka niwaahidi ndugu zangu, kuna wawekezaji wa kikweli kweli ambao wanataka sana kuja kushirikiana aidha na vyama vya ushirika au taasisi zote zitakazoundwa katika maeneo yenu, watoe huduma zote za kilimo na wana soko lote la mazao yatakayolimwa. Kwa hiyo tunahangaika, tunawatafuta na tukiwapata tutawaunganisha na uongozi wa maeneo yenu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na uongozi wa maeneo, ili muone nyinyi wenyewe jinsi mtakavyoingia nao ubia. Ni kuingia ubia na sio mwekezaji kuwekeza, kuvuna, aondoke, aende zake. Ni kuingia ubia, yeye apate na nyinyi mpate. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta hao, ni waombe tutakaowapata wale ambao serikali tunaamini hawa wataleta matunda kwa wananchi, muwapokee, mufanye nao na msiwakatishe tamaa. Kuna mtindo tunapoleta watu kama hao, uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, wanazungushwa mpaka wanakata tamaa, wanaondoka bila walichojia kufanikiwa. Kwa hiyo niombe sana, tutawaleta mshirikiane nao ili mkulima apate na anaekeza pesa yake apate. Natambua kwamba operations zimekuwa zikifanyika au zikifanywa na halmashauri na pia chama cha ushirika wa Ngara, Ngara Farmers, kwa ajili ya kuwabaini wakulima wanaouza kahawa kabla ya mavuno na pia kuwabaini walanguzi wanaonunua kahawa kwa bei ndogo. Lakini kama operation hizi zingekuwa zinafanywa kihalali, saizi ningeshabaini na hili tatizo lingeshakomeshwa. Kwa hiyo niombe kila mtu asimame nafasi yake ili hii kazi ifanywe kwa vizuri. Natambua pia kwamba ushirika wa Ngara Farmers unatarajia kutenga bajeti ya milioni 100 kuwakopesha wakulima kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanakidhi mahitaji yao na kuwafanya wasiuze kahawa kabla ya muda wa mavuno kufika. Na kwa kupitia maafisa ugani, serikali itaendelea kuwabaini. Mimi nitoe tahadhari tu, lakini nikuombe waziri, hili ushirikiane na Wizara ya Kilimo, mje mlisimamie vyema. Mlisimamie vyema ili wote wafaidike, wakulima wafaidike, chama cha ushirika kipate, na anayekuja kuwekeza pesa apate, ili zile sadaka na zaka za Baba Askofu hapa zisikosekane. Kwa hiyo niombe sana hiyo kazi ifanywe. Lakini jingine alilozungumza Baba Askofu ni uchimbaji wa nickel, na kwamba basi mnyororo wote wa thamani ungefanywa hapa hapa. Lakini serikali tumeamua kwamba Ngara hapa nickel itachimbwa, na itachimbwa kwa ubia baina ya serikali na yule mwekezaji atakayekuja. Tumeshafanya shirika moja ambalo serikali tumo, wao wamo. Tutahakikisha uchimbaji ule unawafaidisha wananchi wa Ngara, lakini kwenye uchenjuaji, uwekaji wa thamani, kuweka ule mnyororo wa thamani, hiyo kazi itafanywa kwenye mitambo itakayowekezwa pale Buzwagi. Na tumeamua Buzwagi kwa sababu ardhi pale ipo tayari, huduma nyingine zote zinazotakiwa ziko pale tayari. Kinachotakiwa ni kuwekwa tu kwa mtambo ili nikeli yetu iende ikatiwe thamani kabla ya kuuzwa. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo na kuepusha gharama kubwa ambayo tungejenga mtambo mwingine huku kwenye eneo ambako nikeli inachimbwa. Kwa hiyo Baba Askofu, kwenye hili serikali tumejipanga hivyo. Ngoja tuone linavyokwenda, tukiona vipi vipi basi maendeleo. Watu wengine kuweka pale kule, mara wanaita tegesha. Mkiruhusu tegesha ziwekwe pale, mnajichelewesha wenyewe kwenye maendeleo haya. Mara kule tunazungumza, huu ni mwaka sijui wa 8, mradi unataka kupanuliwa, haiwezekani. Kuna tegesha nyingi zimewekwa. Kila tukilipa fidia Kuna wengine wanachipuka. Sasa hivi kuna watu 6,500 nadhani. Kati ya hao wanataka kupigana mpaka tulipo ndio tuondoke. Sasa haya mambo ya kukiuka sheria na kufanya ubabe unachelewesha maendeleo. Kwa maana hiyo kule kazi haifanyiki. Mwaka wa 8 huu hakuna kinachoendelea. Hapa kuna mradi na nitakuja kulipwa. Aweke kijijumba cha ovyo ovyo cha matofali ili kitue thamani alipwe. Mtu wa kawaida hafanyi hivyo. Wanaokuja ni watu ambao wanajua, pengine wako kwenye maeneo hayo ya serikali au kwengine kokote, wanajua hapa kuna fidia, wanakuja kutegesha. Kwa hiyo naomba muwe macho, vinginevyo mradi huu hautafanyika. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, msiruhusu mambo hayo, vinginevyo zogo litakuja kwenye maeneo yenu. Tegesha hawa watakuja kuwalipa vijana wenu, wawaambie wanapokuja watu wa mradi hapa, fanyeni fujo, msikubali. Na panapofanywa fujo, mwekezaji anajiondokea zake, hataki kuwekeza kwenye fujo. Kwa hiyo mtakosa mambo yote kwa tamaa ndogo ya sasa hivi. Niwaombe sana sana sana, lindeni maeneo yenu, lindeni haki yenu, lindeni maendeleo yenu. Sisi tutapata serikali, lakini kubwa zaidi hili ni la kwenu, na Mungu amefanya maamuzi makusudi kuweka rasilimali hii huku kwenu ili mfaidike nayo. Sasa mkiwaachia hawa wajanja wachache, mtakuja kukuta muda unapita, hakuna faida inayopatikana. Baba Askofu na wahashamu mababa askofu, kwa kumalizia niseme kwamba nimefurahishwa sana na kauli ya Baba Askofu kwamba nyinyi viongozi wa dini ni sauti ya Mungu katika jamii, na hili hakuna anayeweza kulibisha, kwa sababu nyie ndio mmebobea kuvisoma vile vitabu na kusema maneno ya Mungu kwa watu. Kwa hiyo ni sauti. Niombe sauti hii itumike vyema. Na nimepata faraja kubwa Baba Askofu uliponiahidi kwamba wewe mwenyewe utaniunga mkono kikamilifu. Na unaposema wewe mwenyewe, najua sio wewe mwenyewe, ni wewe na kanisa na waumini mtaniunga mkono kikamilifu. Kwa hiyo nishukuru hilo, lakini niombe sana zile sauti zetu zitumike kukemea na kuonya pale mnapoona watu wanakengeuka, na kufundisha pale mnapoona watu hawaishi maisha yanayompendeza Mungu katika nyanja zote, kidini, kijamii, kisiasa, kitamaduni na kiuchumi. Hivyo niwaombe sana viongozi wa dini kuifanya kazi hii kwa muda wote, na sisi serikali tutaonesha njia. Kwa pamoja tunalaani sote kwa pamoja matukio ya mauaji na vitendo vyote vya ukatili na ukiukwaji wa haki za watu, ukiwemo ukatili wa kijinsia. Lakini niombe pia endeleeni kuonya kuwa Mungu anachukizwa na hayo maovu, na sisi kwa upande wetu serikali tutaendelea kutafuta njia sahihi au suluhu ya maovu haya, ikibidi hata kubadili sheria au kutunga sheria mpya. Niwaahidi viongozi wa dini kwamba serikali, kama alivyosema waziri wangu, lengo letu ni kufanya kazi kwa karibu zaidi nanyi. Mtuambie, tuwaambie, tuone matatizo, mapengo, mapungufu ndani ya uendeshaji wa nchi yetu wapi yapo, na tunaweza kwendaje, kufanya nini ili kuondosha mapungufu hayo. Na kama nilivyosema, kama yataondoka kwa kurekebisha sheria, tutarekebisha sheria. Kama yataondoka kwa kurekebisha sera zetu, tutarekebisha sera za serikali. Muhimu wote tufanye kazi kwa pamoja. Napendelea kusema nchi hii haiendeshwi na mtu mmoja, ni nchi yetu wote, na lazima kila mmoja kwa nafasi yake Achangie katika uendeshaji wa nchi yetu. Tukifanya hivyo, tutakuwa na Tanzania salama, tutakuwa na nchi yenye utulivu na amani, tutakuwa na nchi ambayo utulivu na amani utatuletea kujenga maendeleo yetu, na zile kelele kelele za wananchi zitakuwa hazipo. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na maendeleo makubwa tunayoyapata, twende tufanye kazi pamoja ili tuitoe nchi yetu hapa ilipo, tuikuze kwenye hatua kubwa zaidi. Waheshimiwa viongozi wa dini, kulikuwa na swali hapa la nyumba ya mapadre, lakini kakaangu ni wewe Mgizi kasema ili nasema sema tu, kwa na mimi nakwambia sikio langu limesikia. Akasema sema jingine lile la kakaangu Baba Askofu Methodist Kilaini la tarehe 19 Machi, si ndio kakaangu? Lakini kama mnavyojua siku hiyo ndio natimiza mwaka mmoja toka mmenikabidhi hili jukumu, na nitakuwa na kazi kubwa ya kuwaeleza wananchi katika hiki kipindi cha mwaka mmoja kitu gani kimetokea. Kwa hiyo siku hiyo nitaomba unisamehe, lakini nitakutafutia kiongozi wa juu aje akufanyie kazi yako. Kilaini oye! Mwisho kabisa ni shukrani zangu. Shukrani kwa mababa askofu wote mlioko hapa. Wakati mnatambulishwa nimeona mmetoka maeneo mbalimbali, Morogoro, Ruvuma, wapi kote, Dar es Salaam kote, mpaka ndugu yangu wa Zanzibar yuko hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 kwa kuja kuungana nasi katika shughuli hii. Lakini pia tumetambulishwa mababa askofu kutoka Rwanda ambao nao ni jirani wema, wameona nao waje waungane nasi. Shukrani zetu nyingi sana, na tuwaombe lisiwe hili tu, lakini mengine yote tutakayowaalika mje muungane nasi, kwa sababu kwa pamoja tunajenga jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Lakini niwashukuru pia viongozi wote, uongozi wa mkoa, wilaya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, vyama vingine vya siasa, viongozi wa dini, wote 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 tulioshirikiana na kufanya tukio hili leo lifane namna hii. Umma huu uliokuja hapa hawakutoka tu majumbani, lazima waliandaliwa. Kwa niwashukuru wote walioandaa umma huu kuja hapa na kufanikisha shughuli hii. Sasa baada ya kusema haya, naomba sasa niwashukuru na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nimuombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu na atubariki Watanzania wote katika kazi zetu tofauti tofauti tunazozifanya. Mungu atutilie baraka ndani ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Rais. Mheshimiwa Rais atakuwa na picha zifuatazo. Picha ya kwanza atapiga.